Diamond Platnumz, Simba, Baba Lao, Dangote, toto la Kimanyema. E bwana, Diamond Platnumz leo, siku ya leo ameachia mzigo mpya kabisa unaokwenda kwa jina la Jeje. E bwana, ni ngoma kali kinoma noma, ni kwa wale ambao walishaitazama wanaweza wakaongea kitu hapa. Ukiangalia jinsi idea ya kichupa ilivyokuwa, ni kichupa kikali sana ambacho kinaonekana ndani kina ubunifu mwingi sana ambao umetumika mule ndani. Na ukiangalia kwenye upande wa mavazi ambao Diamond Platnumz amevaa mule ndani, imekuwa ni kitu fulani cha kufurahisha chengine ambacho kwanza unaweza ukacheka kwa jinsi ya mavazi ambayo Diamond amevaa. Ni mavazi ya tofauti sana, ni mavazi ya style fulani. Ukiona suruali ambayo amevaa kama zile za mababu wa zamani sana ambazo zilikuwa wakivaa enzi hizo. Lakini kitu chengine ambacho Diamond amefanya kunogesha katika video yake ambayo ametoa siku ya leo ni vile dancing, vile alivyokuwa akicheza. Diamond bwana ni mtu wa vituko sana, yani huyu jamaa haishi vituko, na ndo kitu ambacho kinamfanya mashabiki wengi sana kumfuatilia na kuongeza watu wengi sana kumpenda zaidi kutokana na dance ambayo Diamond amecheza mule ndani. Utafurahi kwa jinsi ambavyo alikuwa akicheza na yule mtoto mzuri, yani alionekana kama ana mtoto mzuri hivi, lakini ile michezo michezo fulani hivi ya hatari hatari ambayo inaweza ikakupa furaha na kuenjoy kile kitu ambacho amekifanya Simba Chibude Baba Tifa. Na ni mtu fulani ambao anaonekana ubunifu, anaonyesha ubunifu kila siku kukicha. Ukumbuke kuwa wiki moja iliyoisha ilikuwa ni collab ambayo alishirikishwa na mama wa mtoto wake Tanasha, nyimbo ambayo inaitwa Gere. Ni nyimbo ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi, sio Tanzania bali ni dunia nzima na Afrika nzima. Ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana na ni nyimbo ambayo imeachiwa wiki moja, lakini sasa hivi bado iko namba 1 on trending na ina viewers milioni 4. Unaweza uka imagine hapo jinsi nguvu ambayo Diamond Platnumz anayo katika upande wa mziki wake na mashabiki wake. Imekuwa ni wakati ambao Diamond Platnumz aliahidi vitu vingi sana pale ambapo ataingia mwaka 2020 kuwa kuna vitu vingi sana ambavyo atavifanya kupitia industry ya mziki. Ameahidi vitu vingi na labda ndo hivi ambavyo tunazidi kuona mangoma ambavyo yanatoka. Tumeona Gere akiwa na mama wa mtoto wake, lakini tunakuja kuona Jeje. Lakini ni Jeje ni nyimbo, ni jina fulani ambalo unaweza ukajiuliza hii ni jina la lugha gani? Lugha, yani ametumia lugha gani kuita hii nyimbo, ama Jeje inamaanisha nini? Lakini ukiangalia kwa nyimbo ambazo wanaziimba Diamond Platnumz ni nyimbo ambazo nyingi zinakuwaga ni za kufurahisha. Kwa hiyo Jeje, na ukizungumzia vitu ambavyo amezungumzia mle ndani, nahisi utakuwa unaelewa Jeje ni kitu gani. Jeje, yani unaambiwa ile Jeje. Kwa hiyo hapo unaweza ukaelewa hapo Mondi alikuwa akimaanisha nini, vitu fulani. Diamond ana vinono fulani ambavyo akiviingiza mle ndani watu na ndio maana wengine wanaona kama Diamond huwa sometimes kama anakosa mashairi hivi. Lakini japokuwa watu wanasema kuwa anakosa mashairi, kuna vitu fulani fulani huwa anaviimba humu ndani, lakini vile vitu ndio vinamfanya mshikaji anazidi kupata soko kubwa sana na mashabiki wengi sana kusogea karibu yake. Tumeona ni mwaka mwingine ambao Diamond anakuwa anaachia ngoma back to back. Mwaka 2020 Diamond aliahidi kutoa kolabo nyingi sana na wasanii wengi sana wa nje wa Tanzania. Nikumbuke pia ana kolabo na Real na Wizkid. Ni kolabo ambayo inasemekana kuwa audio tayari na video tayari ilishafanyika toka kipindi kile Wizkid akiwa Bongo, walivyoenda Zanzibar, ni kwamba video hiyo ilikuwa tayari imefanyika. Lakini Diamond Platnumz japokuwa anaachia mangoma, lakini pia ana tour ambazo anaenda kuzifanya Amerika. Ana vitu vingi sana vya kuvifanya ndani ya mwaka huu. Lakini mwezi wa tatu kuna kitu ambacho amekiahidi pia kukifanya Dar es Salaam. Watu wengi wanasubiria ni kitu gani ambacho Simba amekiahidi. Sasa mfuatiliaji wa TOPLEVELTZ, ili mradi uhakikishe hichi kitu ambacho mimi nakiongea hapa, uone jinsi gani ambavyo ngoma ya Jeje Diamond Platnumz ni kali, ambavyo imekuja kusumbua ni ndani ya muda mchache tu, ndani ya lisali moja ilikuwa tayari iko mbali kinoma noma. Yani lisali moja ilikuwa ishagonga 1K.
Yani watu 100,000 walikuwa tayari washaiangalia ndani ya saa moja. Unaweza kuona ni nguvu kubwa kiasi gani ambayo yuko nayo Diamond Platnumz kupitia kwa mashabiki wake na nguvu ambayo yuko nayo kwenye mziki wake. Komenti yako itakuwa ni muhimu zaidi mradi kuweza kushiriki na mimi hapa kati. Umeionaje ngoma mpya ya Diamond Platnumz Jeje? Je, unahisi Diamond Platnumz mwaka 2020 ataweza kufanya vitu vile ambavyo alituahidi hapo awali kuwa utakuwa ni mwaka wa mafanikio sana kwake? Share na sisi hapo chini tuweze kudeal wote. Okay. Hii ni time nyingine labda ya kumsogeza kimataifa zaidi, mradi kwa kutanua soko zaidi la mziki wake. Hii ni TOPLEVELTZ. My name is Ngovi Don. Thank you.